Tuangazie hii muhimu na ni kwamba Harambee Stars imeishinda Taifa Stars ya Tanzania mabao 2-1 katika mechi ya kimataifa ya kirafiki iliyopigwa uwanjani Nyayo hii leo alasiri. Bao lake Eric Kapaito katika dakika ya 20 liliweka Harambee Stars kifua mbele dhidi ya Taifa Stars ya Tanzania, na huyu Eric Kapaito tayari ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya akiwa ametia kimiani mabao 14. Naye Ayub Lyanga alikombolea Taifa Stars ya Tanzania katika dakika ya 38.
Si ndio hiyo?
Katika dakika ya 58 Hassan Abdalla alifungia Kenya Harambee Stars bao la pili. Na baada ya mechi hii ambayo imesakatwa katika uwanja huu wa kitaifa wa Nyayo, Harambee Stars tena itakutana na Taifa Stars ya Tanzania siku ya Alhamisi katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, ikiwa ni mechi yao ya tatu ya kimataifa ya kirafiki. Kutoka hapo Kenya itaikaribisha Misri hapa nyumbani, mabingwa mara saba wa kombe la mataifa ya Afrika, katika mechi yao ya kundi la G ya kuwania tiketi ya kushiriki kombe la mataifa ya Afrika nchini Kameruni mwaka ujao, mechi ambayo itapigwa katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani tarehe 25. Kisha Kenya itafunga safari kwenda Lome Togo kukutana na wenyeji katika mechi ya mwisho ya kundi la G ambayo itasakatwa tarehe 29. Kenya ambayo iko katika nafasi ya tatu ndani ya kundi G inahitaji ushindi muhimu ndani ya michuano yote miwili ili kuyafufua matumaini yake ya kwenda Kameruni mwaka ujao. Na hapa katika hili kundi la G wako kileleni mafarao wa Misri wakiwa na alama 8 sambamba na timu ya taifa ya Comoros. Togo inaburura mkia na alama 1 pekee.